Mpenzi, mimi kuna kitu nataka nikuombe tu. Nilikuwa naomba ni ruhusa yako, nataka niende kwa shangazi. Maana juzi kanipigia simu kadai anaumwa sana. Kwenda kumuona. Yeah.
Okay. Utatumia muda gani?
Kama wiki moja tu inatosha.
Hapana, utatumia muda sana.
Anaumwa sana. Kwa nahitaji kwenda kumsimamia pale. Si unajua anakaa peke yake pale. Kwa niwe namfanyia baadhi ya tu kazi wiki moja tu mume wangu.
Sawa. Kwa hiyo utaenda, lakini iwe wiki moja kweli.
Sawa, nakuahidi.
Maana usiniache peke yangu mazingira kama haya. Sawa.
Sawa.
Sasa wewe utampa pole.
Sawa mpenzi wangu.
Okay. Kwa hiyo unaondoka saa ngapi?
Nataka nikupikie tu nijiandae kisha niende. Sasa hivi naenda.
Fanya hivyo maana njaa inauma.
Haya, sawa.
Unajua nini? Kuna sehemu nimetoka hivi. Kuna kitu mwanangu nimekaona mwanangu. Nimemwona mke wako. Tena sio mazingira mazuri. Mwanangu pagalani na mshikaji. Yeye nikaona nisogee ile niangalie vizuri, je, ni yeye kweli leo nimekosea mwanangu? Nakuta muuni anatoka naye pagalani mwanangu. Kwa hiyo mwanangu sikuamini kwanza, nikaona hilo sio kaniona nipande zangu juu ya mti. Nikawa nianze kwa rekodi. Yaani shemeji mwenyewe hivi live hivi namuona anatoka na muuni, anashusha nguo. Kweli mwanangu?
Wewe, unasema ni ya kweli? Unajua mimi aminiaga hapa anaenda kwa shangazi yake anaumwa. Sasa nashangaa unanipa tena habari hizi, mara nimekuona mpagani na mshikaji. Hamna bwana. Wewe utakuwa umefananisha mwana.
Mwanangu, mimi sio kilaka mwamba. Eh? Nimemkuta live hivi kwa macho yangu haya mawili. Mawili.
Hapana mwanangu. Hizo taarifa sio za kweli. Sasa umechukua ushahidi. Fanya hivi, nionyeshe ushahidi tu.
Mwanangu, ni uhakika kabisa hivi eh.
Yeah. Ah.
Umeamini?
Ah. Wangu ni yeye.
Nakwambia mwanangu, shemeji anakuchiti, uniamini. Hii hapa sasa umeona mwenyewe. Sasa mimi naondoka.
Ah, oya.
Basi niongoze mpenzi safarini.
Mimi nakumikile sana ni siku nyefu chali kumabona, yani siku nyefu sana. Wewe sababu shijo mabona hata kwa siku wa leo ewe. Nakwendile sana.
Nicheke kwanza kushakucha naona. Kuongea Kiswahili hujui? Huwezi. Nyafu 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 ndo nini? Ongea Kiswahili.
Eva, awe ntegereshanye anye noni nani lugha yani awe itakuwa ntegereshanye Eva. Anye nakwendile sana. Wewe itakuwa untegereshe.
Ongea Kiswahili. Hunielewi, husikii. Labda kama una hizi pesa, yani sasa. Hela unayo?
Okusana na jira jira mbona jilio? Jibojo kutosha. Jijano. Ila njijano. Gwataga ino kwanza. Jino jona njaola sigakuwaza.
Tunahakikisha.
Niene kilio.
Hapo ulivyotoa hela hapo nimekuelewa. Sasa wewe kona nyingi. Hela baba, mchawi hela. Haya. Twende.
Kumbe sanuwela kumela sanuiko shara. Chigendera bo nani lera sange mhewa.
Okay, nimekuelewa na ninaweza kukusaidia pia, lakini kuna masharti kidogo natakiwa yafanye. Hao vijana unasema wako ngapi?
Wako watatu mganga.
Watatu. Wote una uhakika wanatembea na wifu wako?
Ndio, nimewashuhudia kwa macho yangu.
Okay. Hii ni sharti dogo nakupa. Hao vijana wote natakiwa ufuatilie nyendo zao, uchukue unyayo wao, kisha ulete hapo. Ukusanye ule unyayo sehemu moja, kisha ulete hapo wote, ya wote watatu, ili niweze kusaidia. Sawa?
Ndio, nimekuelewa mganga. Naomba unisaidie sana kwenye hilo.
Hilo halina shida kwangu.
Ndio, ndio.
Wewe fanya hivyo.
Hamna shida mganga.
Unaweza kaenda, karibu.
Mmoja watu waliotembea na wifi wangu ni huyu hapa. Ngoja nikachukue unyayo.
Mganga, sharti ulionipa nimekwisha likamilisha. Na mchango huo wa vijana ni huu hapa.
Mchango unaonekana uko sawa. Okay, ngoja ni mix na dawa zangu. Hii inaweza kukusaidia kwa sasa.
Ndio mganga, nashukuru sana. Fanya hivyo mganga, nahitaji msaada.
Ah, sawa. Kwani ulikuwa unataka wafanyie nini hawa vijana?
Mganga, mimi nahitaji hao vijana niwafanye kama alichofanya mke wangu. Yaani niwashenyente.
Ah, namaanisha unataka kula BURUDA.
Ndio mganga.
Ubaya bwela.
Ubaya bwela.
Kijana naye kumbe ni hovyo wewe. Mbona unawafanyia kitu cha unyama wenzako?
Hapana mganga, wameniuzi sana.
Sio mwenzako wale.
Ndio, lakini walichomfanyia mke wangu sijapenda kabisa.
Okay, sawa. Unataka kula BURUDA?
Ndio mganga.
Okay, sawa. Sasa na mix dawa zangu. Nakuelekeza jinsi cha kufanya ili uweze kuwashenyenta. Sawa?
Ndio mganga.
Yeah. Okay. Sasa emsema muona huo ukuta?
Ndio mganga.
Vijana wako watatu.
Ndio.
Hakikisha huo ukuta unashenyenta mara tatu.
Ndio.
1, 2 mpaka 3 mara 9.
Ndio mganga.
Fanya hivyo.
Sawa sawa.
Twende pili. Ya mwisho ya tatu. Unaweza kukaa. Unajisikiaje hapo?
Najisikia raha sana mganga.
BURUDA eh?
Sana.
Haya. Unaweza ukaenda.
Sawa mganga, shukrani sana.
Ukipata matatizo mengine karibu tena kwa mara nyingine tena nitakusaidia.
Asante sana.
Haya, karibuni, mnaweza mkaenda.
Haya.
Asante mganga.
Kuna visukununu wasopenda kona bendera ya pepea ya penzi letu. Basi niongoze mpenzi safarini, daktari wangu mgonjwa minapona. Niongoze mpenzi safarini. Baby sawa, ninaona sawa. Baby sawa, minaona sawa, ila haitokuwa sawa penzi lako tamu kampa mwingine, haitokuwa sawa pendo wako wa dhati ukaugawa, haitokuwa sawa.
Kuna visukununu wasopenda kona bendera ya pepea ya penzi letu. Basi niongoze mpenzi safarini, daktari wangu mgonjwa minapona, niongoze mpenzi safarini. Baby sawa, ninaona sawa, baby sawa, ninaona sawa, ila haitokuwa sawa penzi lako tamu kampa mwingine, haitokuwa sawa pendo wako wa dhati ukaugawa, haitokuwa sawa penzi lako tamu kampa mwingine, haitokuwa sawa pendo wako wa dhati ukaugawa.